Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Director Esman. Karibu katika chaneli yetu ya Kigondi Media, chaneli ambayo inakuletea simulizi fupi, ndefu kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya watu wanaopenda burudani. Kuna filamu, kuna sport, kuna vingine vingi vingi ambavyo vipo katika chaneli yetu. Ila hapa leo tumekutana katika kitengo cha simulizi. Simulizi hizi za leo na zimegawanyika sehemu mbalimbali, ila kwa mimi nawaletea simulizi hii nzuri fupi fupi za watoto. Una mwanao nyumbani, unamwekea asikilize, apate kujifunza, apate burudani, apate kuburudika. Na kuna wale ambao wanapenda simulizi za kutisha, kuna wale wanapenda simulizi za love story, kuna wale wanapenda simulizi za history, zote zinapatikana. Kuna wale wapenzi wa filamu, huko kitengo cha filamu nadhani kuna vitu vizuri sana naviandaa kwa ajili yenu. Na kuna watu wanapenda sports, watu wa sports pia nao wamejiandaa kuleta burudani nzuri kwenu mashabiki zetu. Naomba mtupokee kutoka Morogoro, mji kasoro bahari, japo hatujawa mji, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafikia lengo la kuwa mji. Twende basi tuanze simulizi yetu, kastori ketu kafupi, pata kuburudika kwa ajili ya watoto wetu. Hata wewe mtu mzima ambaye unahisi una mawazo, unataka kuburudika, pia ruksa kusikiliza, kucomment, kutoa maoni yako na kutufollow katika kurasa zetu zote, hasa channel yetu ya YouTube ili kuzidi kupata burudani zaidi. Asante, tukutane katika Hello, twende sasa katika simulizi yetu ili tuweze kupata burudani hii. Simulizi hii ni fupi sana, inafurahisha, inaelimisha. Tuungane. Chini ya comment utaandika jambo gani ambalo umejifunza au mtoto wako kitu gani kajifunza baada ya kumuuliza kusikiliza simulizi hii. Hapo zamani kulikuwa na kijiji cha Mtakuja. Kulikuwa na Zimwi mla watoto. Alikuwa anakula kila mwisho wa mwezi. Wanakijiji waliitisha vikao vingi, lakini walishindwa kupata njia ya kutatua hilo tatizo au kumuua. Siku moja mfalme aliota ndoto kuwa anatakiwa alale juu ya mbuyu. Mbuyu ambao ulikuwa unapatikana hapo kwenye hicho kijiji. Kwa hekima za mfalme aliamua kuita wazee wa kijiji na kuweza kupata ushauri kutoka kwao, ambao wazee wa kijiji nao walikubali pamoja mfalme alale juu ya mbuyu huo kufuatia ndoto yake hiyo aliyoiota. Basi sawa, kwa kuwa mfalme ndio ni kiongozi wa kijiji, wanakijiji wengi walimtakia heri katika jambo lake ili wao wapate kuwa salama kama ni njia mojawapo ya kutatua tatizo lao. Mfalme alilala juu ya mbuyu. Huo usiku alisikia upepo ukivuma na kuona moshi mweusi, na hapo hapo akatokea Zimwi. Huyo Zimwi alikuwa na chupa. Aliangalia kushoto na kulia, hakuna mtu. Akaingia kwenye ile chupa. Kwa haraka mfalme alishuka na kuifunga ile chupa. Zimwi lililia na kulalamika, ila alishindwa kutoka. Asubuhi wanakijiji waliweza kumpongeza mfalme ambaye alisema, heri kumwabudu Mungu alafu tukienda tusimkute, kuliko kwenda tukamkuta alafu hujamwabudu. Kuanzia siku hiyo wanakijiji wakaamini ndoto na tatizo lao likaisha, na sasa wana maendeleo mazuri. Bwana, hiyo ni hadithi yangu fupi ambayo haili muda mwingi, haikuchoshi, pia inaweza kumfanya mtoto akafurahi, akapata elimu. Tuandikie hapo chini umejifunza nini, umepata ujumbe gani. Kwa wale wanaopenda simulizi ndefu, tukutane YouTube katika chaneli ya Kigondi Media. Kuna simulizi kali kule zinaendelea za kutisha, za mahusiano, ila hii ni zawadi kwa ajili ya watoto wetu. Tukutane katika simulizi fupi inayokuja ambayo itakuwa na urefu kidogo.
Thank you, bye.